This November we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
The motion is adopted. Accordingly, the House stands adjourned until 10 p.m. tonight.
Zikiwa zimebaki siku kadhaa kufanyika uchaguzi nchini Marekani, leo tunaenda kuangazia mchakato wa uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi katika bunge la Congress nchini humo. Ambatana nami msimulizi wako Dominic Allen mpaka mwisho. Karibu. Mnamo mwaka 1789 bunge la Congress lilianzishwa chini ya ibara ya kwanza ya katiba ya Marekani. Kwa mara ya kwanza bunge hili kukutana lilikuwa na wajumbe 59 katika baraza la wawakilishi. Kadri idadi ya majimbo ilivyokuwa ikiongezeka, idadi ya watu kukua, pia idadi ya wajumbe katika baraza la wawakilishi iliongezeka. Na mwaka 1911 ilipitishwa sheria nchini Marekani ambayo iliweka kiwango cha idadi ya wajumbe katika baraza la wawakilishi ambayo ni 435. Tofauti kati ya maseneta na wajumbe wa baraza la wawakilishi ni kwamba maseneta hutumikia nafasi zao kwa kipindi cha miaka 6, lakini wajumbe wa baraza la wawakilishi hutumikia nafasi zao kwa kipindi cha miaka 2 na hulazimika tena kufanya uchaguzi. Idadi ya wajumbe wa baraza la wawakilishi kutoka kwenye jimbo husika hutegemea idadi ya watu katika jimbo hilo. Kwa mujibu wa ibara ya kwanza kifungu cha pili cha katiba ya Marekani, ili mtu kuchaguliwa kuwa sehemu ya baraza la wawakilishi, mtu lazima awe na umri wa angalau miaka 25, pia awe raia wa Marekani kwa angalau miaka 7 na mkazi wa jimbo analotoka. Katika majimbo mengi nchini Marekani, mchakato wa kuwania nafasi ndani ya baraza la wawakilishi huanzia kwenye ngazi za vyama, ambapo hufanyika uchaguzi wa awali ili kuamua wagombea gani watashiriki katika uchaguzi. Baadhi ya vyama ndani ya majimbo huandaa mikutano pamoja na uchaguzi wa awali, na ikiwa mgombea hana upinzani, uchaguzi wa awali unaweza kutofanyika. Na kwa wale wagombea wanaowakilisha vyama vikuu vya siasa nchini Marekani hupita moja kwa moja kwenye uchaguzi wa awali, huku wagombea wa vyama vidogo huchaguliwa kwa mujibu wa kanuni za vyama vyao, wakati wagombea huru hujichagua wenyewe. Namna ya upigaji kura kwa wajumbe wa baraza la wawakilishi unatofautiana na ule wa maseneta, kwani kwa upande wa maseneta mtu yeyote mwenye sifa za kushiriki uchaguzi hushiriki kwenye uchaguzi wa kumchagua seneta. Lakini kwa upande wa uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi huchaguliwa na wale wapiga kura wenye sifa na wanaoishi katika eneo husika ambalo mgombea huyo ataliwakilisha. Washindi wa uchaguzi huu huamuliwa kwa wingi wa kura, ikimaanisha kuwa mtu atakayepata idadi kubwa ya kura ndiye atakayetangazwa kuwa mshindi. Katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 5 mwaka huu, viti 435 vya baraza la wawakilishi vinawaniwa katika bunge la Congress, huku mchuano ungali bado mkali kati ya chama cha Republican na Democratic. Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Leo tumeweza kuangazia mchakato wa uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi katika bunge la Congress nchini Marekani. Tukutane tena wakati mwingine kuzungumzia masuala mengine ya uchaguzi nchini humo. Niseme kwa heri.